Church? Oh, good girl. Make sure you pray for me, mommy. Mm-hmm. We need more money, baby.
Furaha ya Harmonize inaonekana kuwa pale pale na ni kama hajapoteza kuachana na Kajala Masanja kwa sababu amempata mtu ambaye ana misingi na mitazamo ile ile kama aliyokuwa nayo Kajala. Hii ni baada ya video clip ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa ikimuonesha mpenzi wa Harmonize wa sasa hivi, hapa namaanisha Posh Queen. Video hiyo inamuonesha Posh Queen akijiandaa kwenda kanisani and stuff, na Harmonize kuweka caption pale kumtakia mema huku akienda kanisani, na swala yake kwamba Yesu awaongoze na kuwalinda wale ambao wanawaombea mabaya, si ndio? Sasa inaonekana kwamba Harmonize hajajutia ama huenda akamsahau mazima Kajala kwa sababu amempata mwanamke ambaye ana misingi ya kusali kama alivyokuwa nayo Kajala. Means Poshy anapenda sana kusali na ni mcha Mungu kama alivyokuwa Kajala. Na comments nyingi za mashabiki wa Harmonize zimeonekana kama design huyu mwanamke anaweza kumbadilisha Harmonize kutoka kwenye dini yake. Kama tunavyofahamu kwamba Harmonize ni muumini wa dini ya Kiislamu, lakini Posh Queen yeye ana umini ama ni muumini wa dhehebu la Kikristo. Kwa hiyo wengi wamesema huenda mwanamke huyu anaweza kumbadilisha Harmonize kutoka kwenye dini yake ambayo anaitumikia hivi sasa kurudi kwenye dhehebu jingine la Kikristo. Lakini kuna video clip nyingine ambayo ikimuonesha Posh Queen na Harmonize wakiwa sasa kanisani. Mashabiki wametoa maoni yao kwenye Instagram page ya Harmonize na Posh Queen, lakini hiyo haijawanyima uhuru Harmonize pamoja na Posh Queen kuposti kile kitu ambacho wanakitaka. Lakini kile kitu ambacho ameahidi Harmonize ni kwamba leo Jumapili ilikuwa ni zamu ya Posh Queen kutembelea Harmonize kutembelea kanisa ambalo anasalia Posh Queen, lakini Ijumaa ni zamu ya Posh Queen kutembelea msikiti, means Posh inabidi akaswali. Sasa je, wewe mtazamo wako ni upi? Harmonize anaweza kubadilisha dini ama ni kelele tu za kwenye mitandao ya kijamii?